Mimi binafsi sina maneno mengi sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kikubwa ambacho nawapa pole sana Wanambarali kwa kuondokewa na mpendwa wetu, kaka yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu Mtega. Ndugu Francis amekuwa mpole sana na ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana na ni mtu ambaye asiyependa makuu. Kwa hiyo sisi kama Wanambarali, wana Mbeya, hili jambo limetusikitisha sana, lakini pia tunaungana na wenzetu Wanambarali, tunaendelea kumwombea mwenzetu apumzike kwa amani, amin. Lakini jambo lingine niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukushukuru sana kwa ujio wako. Sisi wana Mbeya na Wanambarali kwa ujumla hatukutarajia kama tungeweza kupata kiongozi mkubwa kama wewe ukiongozana na Mheshimiwa Spika na viongozi wengine wote. Hakika umetufuta machozi wote sisi pamoja na wafiwa. Lakini jambo la mwisho niseme tu kwamba kwa kipindi hiki ambacho tupo kwenye majonzi, tuwe watulivu wakati tunaenda kumsindikiza ndugu yetu Francis akapumzike kwa amani, na naamini Wanambarali endeleeni kumwombea mwenzetu, kwa sababu ni kiongozi ambaye hakuwa kiongozi mwenye makuu, alikuwa kiongozi mpole, mstaarabu na kipenzi cha Wanambarali. Kwa sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu tumempoteza jembe hakika, na alikuwa mfuatiliaji sana wa miradi na alikuwa kiunganishi. Mbarali ina changamoto nyingi, lakini huwezi kumsikia Mheshimiwa Francis Mtega akawa sehemu ya kuchochea vurugu. Kwa kweli tunamwombea akapumzike kwa amani kwenye nyumba yake ya milele. Hakika sisi wana Mbeya tumempoteza jemedari, tumempoteza jembe, tumempoteza mwenzetu kiongozi ambaye ni mahiri sana hapa kwetu Mbarali.